Mashabiki wa mpira nchini Tanzania wameshtushwa baada ya klabu ya Azam Football Club kutoa taarifa rasmi kuhusiana na barua ambayo wameipokea kutoka kwa mchezaji wao, mshambuliaji wao kutoka Zimbabwe, Prince Dube, ambaye ameiomba timu hiyo kusitisha mkataba wake. Na kama ambavyo umemsikia msemaji wa timu hiyo Zaka Zakazi amesema ya kwamba Azam Football Club ipo tayari kumsikiliza, lakini pia kusitisha mkataba huo endapo mchezaji huyo atafata hatua ambazo zinahitajika kuvunja mkataba huo. Mchezaji huyo Prince Dube alisajiliwa na Azam mwanzoni mwa mwaka 2020 na kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka huu 2024, ikiwa ni miaka minne sasa. Mchezaji huyo Prince Dube ameshawahi kuzichezea timu kama vile Highlanders ambayo inashiriki ligi kuu ya South Africa, SuperSport United ambayo pia inashiriki ligi kuu ya South Africa, Black Leopard ambayo alienda huko kwa mkataba wa mkopo, akaichezea pia Highlanders na kisha kuichezea Azam FC ambayo mpaka sasa hivi bado anaitumikia timu hiyo. Mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 27 aliyezaliwa Harare, Zimbabwe, alijipatia umaarufu mkubwa kwa mashabiki wa mpira Tanzania baada ya kuwa mwiba mkali pale ambapo wanakutana na timu kama vile Simba Sports Club, Dar Young Africans na wababe wengine wakubwa ambao wapo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na kuwa kipenzi cha wengi kutokana na umahiri wake wa kufunga mabao. Taarifa rasmi inasema ya kwamba Azam wanahitaji kiasi cha dola 300,000 sawasawa na zaidi milioni 700 za Kitanzania ili mkataba huo uweze kusitishwa, kwa sababu kwenye mkataba huo wa Azam pamoja na Dube ambao alifanikiwa kusaini mkataba mpya mwanzoni mwa msimu huu, ama unaweza kusema mwishoni mwa msimu uliopita, ulitaka kumwekea mchezaji huyo kwenye timu hiyo mpaka msimu wa 2026. Hivyo amesaliwa na misimu miwili na nusu kwenye mkataba wake, na Azam wanahitaji pesa hiyo ili waweze kusitisha mkataba wake. Watu wengi wanasema ya kwamba maamuzi hayo ya Dube yanakuja baada ya kuona timu kubwa kama vile Simba na Yanga kuwa wamefuzu hatua ya robo fainali, lakini pia wakiwa wamecheza vizuri kwenye hatua ya makundi kwenye michezo ya CAF Champions League. Hivyo anahitaji kujionyesha, lakini pia kujitangaza, kwa sababu bado ana umri na uwezo wa kucheza kwenye mashindano hayo ambayo Azam Football Club kwa muda mrefu hawajacheza. Hii ni sauti ya Zaka Zakazi, msikilize hapa akiwa anatoa taarifa rasmi kuhusiana na barua ambayo imewasilishwa na Prince Dube.
Gharama yake ya kumnunua ni dola 300,000. Na option ya pili ambayo amepewa ni kukaa hadi mkataba wake utakapoisha. So hizi mbili za kwanza kama zitatekelezwa mojawapo, Dube ana ridhaa ya klabu kuondoka, hana shida yoyote. Ni kijana wetu ambaye amekaa na klabu kwa uaminifu mzuri kwa miaka yote tangu amekuja 2020. Lakini kama hizo option mbili za kwanza zitashindwa kufikiwa, basi ya tatu ni kuendelea kuwepo hadi mkataba wake utakapoisha aondoke, kwa sababu mkataba ni swala la kisheria ambalo yoyote atakayekiuka utamwadhibu. So Azam FC kwa kuogopa kuadhibiwa na mkataba wenyewe kama unavyohitaji, inataka kuheshimu mkataba na inamtaka mchezaji auheshimu mkataba, kwa maana kwamba atekeleze kama unavyosema, sio kuomba kuondoka kwamba klabu imwachie tu aondoke, maana yake itakuwa ni kukiuka mkataba. So msimamo wa Azam FC ni kwamba haimzuii kuondoka, iko tayari kushirikiana naye kwenye lolote ambalo lipo ili kutekeleza mkataba, na utakapotekelezwa basi mchezaji yuko huru kwenda anakokutaka. Asanteni sana.